Persons living in lowlands. Most farmlands have been swamped with floodwater and mud, destroying crops that farmers hoped would unshackle them from harsh economic times. According to the Red Cross officer in charge of Mount Kenya region, Esther Wambui Shege, over 22,000 households in the region are still devastated by the floods despite the rains having subsided. Bearing the brunt are Kirinyaga, Nyeri, Meru and Embu counties, where families have been turned into beggars after their crops were destroyed by the heavier than usual rains.
Hata kwa kitanda tuko, hata ni Mungu anatusaidia kwa sababu tungekuwa na ugonjwa mbaya sana. Malaria, umbu iko mingi, mafuriko iko mingi, tunashindwa vile tutalala. Ukiweka mtoto juu ya kiti, akianguka anaanguka juu ya maji. Kwa hivyo tunataka serikali ama Red Cross itusaidie zaidi kuliko hapo.
Chakula ambacho tumepata kutoka kwa wafadhili ni kidogo tu ambayo tunashukuru, lakini haja ambayo iko katika hawa watu ni haja zaidi. Na pia tuendelee kuomba, kukiwa na mtu ambaye anaweza kuwa na kidogo unga, chakula, malazi, ni vizuri pia akiweza kuwasiliana na sisi katika Kenya Red Cross ili tukaweza kufikia hawa watu. Ni chakula tu tumeleta, lakini kuna mahitaji zaidi kama ya mosquito net, kuna mahitaji zaidi kama ya blankets, kuna mahitaji zaidi kama ya water treatment facilities, na hizo zote bado zinahitajika na watu wa hapa Kiandutu.
Naweza uliza Wakenya, ni kweli kuna mafuriko, lakini umefanya nini kama wewe binafsi? Si Kenya, si government, wewe binafsi umejitolelea nini ukasaidia? Inaweza kuwa ni mchele ulipeana jirani, umesaidia. Toka nje, saidia watu, show up for people. Ukiona donation.